Okay, unaitwa mama nani? Au ndo mama Natasha ambaye ni mama Tracy.
Natasha. Ndio. Ndio.
Tracy, hongera sana.
Asante sana.
Una lipi la kuzungumza kwa Tanzania?
Napenda kuwashukuru sana kwa support yenu, kwa kuniamini kupeperusha bendera ya Tanzania, na nawaahidi kwamba nitakuwa balozi mzuri sana wa nchi yetu na nitaleta mabadiliko mazuri sana hapa nchini.
Umepata milioni 10 na Benz.
Yes.
Ehe.
Acha tu.
Nimefurahi sana sana sana. Ni kitu ambacho nilikuwa na mpango nacho lakini sikujua kama nitaweza kupata kwa muda huu. Kwa hiyo it's a really big opportunity na natumai nitatumia hii platform vizuri vizuri sana, na hiyo hela kwa kitu cha kwanza kabisa nitaweka kwenye mradi kazi wangu. Yes.
Okay, mradi kazi wako unasemaje?
Chaparaka.
Chaparaka.
Yes.
Hii Benz ni gari iliyowahi kuwa ndoto yako ama ni kitu ambacho ndo imekuwa ni zawadi na umeipokea?
Lazima iwe ndoto yangu. Kila mtu lazima awe na ndoto ya kumiliki gari, gari nzuri kabisa, Mercedes Benz. Yes.
Tracy, tutegemee nini sasa? Maanake inabidi ujiandae kwa ajili ya Miss World. Tutegemee nini kutoka kwako?
Bado ni safari ndefu, naendelea kujifunza, naendelea kujirekebisha. Kwa hiyo kwa muda huu ambao nitapata, nitafanya kwa bidii zangu zote kuonyesha uwezo wangu mkubwa sana na kuaminisha Tanzania kwamba nchi ipo katika mikono salama. Yes.
Ushindani ulikuwa ni mzito sana. Pengine unaambiaje mabinti wengine kuchangamkia fursa kama hizi?
Kujiamini na kujua unachokitaka. Ukishajua unachokitaka basi hakuna kitu ambacho kitakuja mbele yako na kudistract. Yes.
Hongera sana.
Asante.
Baba mtoto ana milioni 10 na ana gari.
Yeah, sawa.
Una lipi?
Yeah. Ah, za kake. Alifanya kazi nzuri. Alifanya kazi bidii, ndio.
Sawa, wazazi wengi huwa hawaamini kwenye mambo haya ya urembo, hasa kumruhusu mtoto ajafanye vitu kama hivyo, wanahisi ni uhuni. Wewe uliamini vipi ukamwachia akaja huko ambako leo hii
Because tangu alikuwa mdogo alikuwa anapenda mambo ya fashion, mambo ya urembo. Yeah, so it was her dream. Ndoto yake ndio.
Okay, unawaambia nini wazazi wengine ambao wanazuia watoto wao kufanya vitu kama hivi?
Yeah. Waelewe watoto wanataka nini. Alafu wa support.
Sawa. Baba yuko wapi?
Asante. Alifariki.
Ah, okay, poleni.
Asante.
Asante, tunashukuru.